Jumamosi tarehe 15 Juni 2024, Kardinali Marcello Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Watakatifu, aliongoza ibada ya misa takatifu katika madhabahu ya Linjawink nchini Poland kwa kumtangaza kuwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Michal Rapacz. Kwa njia hiyo, akianza mahubiri yake anasema inatakiwa kwamba maombi ya huruma ya Mungu yaweze kutoka ndani ya mioyo katika kutafuta kiini kisichoshindwa na matumaini. Kwa njia hiyo wamekuwa katika madhabahu hiyo ili kugundua upya katika Kristo uso wa Baba, yule ambaye ni Baba wa huruma na Mungu wa kila faraja. Mnamo tarehe 17 Agosti 2002, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alianza hivyo mahubiri yake wakati wa maadhimisho ya kuwekwa wakfu kwa madhabahu hiyo ambayo yeye mwenyewe aliifafanua kama mahali maalum palipochaguliwa na Mungu ili kusambaza neema za huruma yake. Kutoka hapo ujumbe wa Mtakatifu Faustina Kowalska, mtume wa huruma ya kimungu inayoangaza, waliona faraja kwa taifa zima la Poland na ulimwenguni pote. Kwake Kardinali Semeraro alibainisha furaha yake ya kuwa pamoja nao katika muktadha wa sikukuu kubwa hiyo, katika muktadha wa kufunga kongamano la Ekaristi, maadhimisho ya sakramenti ambayo ni zawadi kubwa ya huruma ya Mungu. Ushuhuda wa mwenye heri mpya, padre na mfia dini, anaongeza idadi ya watakatifu na wenye heri ambao tangu wakati wa Mtakatifu Stanislaus wanaheshimu kanisa la Krakow. Mwenye heri mpya kwa hiyo ni ishara ya faraja kwa upande wa Mungu katika wakati ambao bado umejeruhiwa na vurugu na vita katika sehemu nyingi za ulimwengu na hata sio mbali na nchi hiyo ya Poland, akiwa anamaanisha Ukraina. Kwa mwanadamu anayehitaji huruma, faraja na matumaini, Mungu hatoi ahadi tu, bali anaifanya upya mara kwa mara. Katika Yesu Kristo Mwokozi wa mwanadamu, ndiyo ahadi hiyo ya wema inasikika katika kila kona ya historia ya mwanadamu na inatualika tusiogope. Kwa sababu hiyo, hakuna kifungu cha maandiko ambacho kinafasiri na kutoa maoni vizuri zaidi juu ya kifungu kutoka katika Injili ya Mathayo kilichosikika kwamba na iwe kwako iwe ndiyo ndiyo, hapana hapana, kuliko ile iliyoandikwa na Paulo katika barua ya pili ya Wakorinto, mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye tulimtangaza kati yenu hakuwa ndiyo na hapana, lakini ndani yake kulikuwa na ndiyo. Kwa hakika ahadi zote za Mungu ndani yake ni ndiyo. Kila wakati tunapoadhimisha Ekaristi tunakumbuka tena ndiyo ya Kristo Yesu ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila mtu. Aidha, kardinali alisema ni ndiyo kwa njia tofauti ya kuitikia ubaya kwa wema, kwa kuwa wajenzi wa amani na kukumbatia maadili ya kiwango hicho cha juu cha maisha ya Kikristo ambacho watakatifu kwa ushuhuda wao hutufanya tuone. Ndiyo ya kujiweka kwa ukarimu katika huduma ya walio wachache, maskini, waliotengwa, wadogo na wasio na ulinzi. Mfuasi wa Kristo anaabudu Ekaristi kwa sababu anajua vizuri kwamba bila hiyo kuishi kama Kristo haiwezekani. Ekaristi ni upendo tuliopewa kwa sababu ni kwa njia hii tu tunaweza kumpenda Mungu na jirani kwa nafsi yetu yote. Kwa njia hiyo, Kardinali Semeraro akiwageukia vijana alipenda kutoa salamu fulani ambayo inaweza pia kuwa faraja kwao kwa kukumbatia Injili ya Yesu kwa moyo wao wote kama mwenye heri Michal Rapacz alivyofanya. Katika muda wa zaidi ya miaka 40 ya maisha yake alistawisha hekima kubwa zaidi, ile ya kujua jinsi ya kutambua ni nani wa kujitolea mwenyewe, na hivyo na iwe hivyo kwao, alisisitiza Kardinali Semeraro. Kuitikia kwa ukarimu wito wa Kristo daima ni kuitikia wito huo wa kuwa watakatifu ambao Mungu anasema kila mwanaume na mwanamke duniani. Aidha, akiendelea amesema, kutoka katika zawadi ya Yesu altareni, mwenye heri mpya alivuta upendo mkuu zaidi, ule usiobaki kupooza mbele ya chuki, vurugu na kila kitu kinachotisha, upendo wa mchungaji wa roho ambao kwa ajili yake alikuwa thabiti katika kusudi lake. Kuabudu Ekaristi pia ni hii, kumrudisha kwa Yesu Kristo sisi sote na kila kitu ambacho kwa wakati huu kinahitaji kupata uzoefu wa nguvu zake za ukombozi na kubadilisha.